Harusi zimekuwa na drone, zawekwa drone, ukawapiga picha wake za watu wote. Mimi simlaumu aliweka drone, hukulaumu wewe ulipata hiye kuketi kwenye harusi kuna kamera. Huyo mkeo ya kukwambia ndio umuulize ulipata hiye, ilikuwa taka mapema amerudi. Mbona mke wangu umetoka kwenda harusini? Hakuketiki. Kwanza kuna wanaume piga kamera, pili kuna drone imewekwa, tatu kuna waandazi wanaume, DJ mwana, yes, huyu ndiye mke. Lakini ati usiku akirudi, mume wangu, Mungu atatustiri, ya Rabbi tuokoe na gharka. Hakuokoe, utaandwa wewe. Ulipata hiyo ukaketi wewe. Licha kuwa kuna mwanamume piga picha, hata shekhe amekuwa kuwatolea wadhi, haifai. Shekhe atakuwa kuwatolea wadhi, nyinyi muvae sleeveless, mukonyee wazi, haramu. Licha kuwa ni mtu piga picha, hata shekhe huwafasiria darasa, haifai, haramu. Yote haya nini? Twakimbilia shuhura, sympathy. Hey, harusi ya fulani, mara hii ni Mombasa kumefanyika harusi. Haya, subiria, subiria, subiria. Qul intadhiru inna ma'akum minal muntadhirin, subirini tu. Ata amrullahi fala tastajilu, tusifanye haraka. Kibati cha Mungu tusikifanyie haraka. Lakini wallahi jamanini, ya wakosti hawa mabwana harusi na mabibi harusi sana, haya makosa yafanyika nao katika. We pendelea wedding yako iwe kubwa, iwe ndefu, iwe na mambo mengi, lakini itakukosi. Sikuapizi, ndivyo ilivyo. Kisha umtafute ustadhi akufanyie zunguo, miskini wampata hasadi, wameoana juzi tu. Ustadhi upige zisomo, akipiga ambia ustadhi ule dua yake haina kabuli. Itakuwa yeye na kabuli na kibati cha Mungu? Utamsingizia ustadhi miskini hana kabuli. Sasa ustadhi ushindana na Mungu, Mungu hataki huyu amemfanyia ukorofi. Ame hata maskini jirani zake wampelekwa hospitali, hawataka kupelekwa hospitali, hawawezi. Yeye huteza huku siku mbili tatu ngoma, jirani halali mgonjwa, yeye hataki kujua. Jamani, basi hata harusi tusiteze. We nani aliyokuambia lazima kuteza? Kwa hiyo tunatamani kuona jambo la harusi husahilishwa. Mtu amefanya harusi very simple, mume bwana harusi na mwenye kuozesha na mashahidi wawili watatu, au ndo msikitini watu swali ya dhuhuri, ndoni baada ya swala ozesha nani, yamekwisha. Kwani wale atakataa? Basi sisi mashahidi bwana, hata halua kutupa, hatutaki kuwa mashahidi. Hakuna atakayekuambia hilo, yamekwisha. Lakini la, tutaka mambo marefu. An-nikahu sunnatul anbiya wa shi'arul awliya. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an-nikahu min sunnati. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mwendo wangu mimi, mpangilio wangu mimi ni nikaha. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Yoyote atakaye kutukia, kutopenda, kuifanyia uzito mwendo wangu si katika mimi, yani si katika Uislamu. Na hapa kuna nukta muhimu. Haimaanishi wewe ukifanya jambo watu wakalifanya lile jambo sivyo wewe ulivyokuwa ukilifanya. Ulipoona wao walifanya sivyo ukasema sio mimi. Yoyote atakaye kwenda kinyume na mpangilio huu si katika sisi. Ukaambiwa yote wewe la. Sasa mathalan Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man lam yataghanna bilqur'ani falaysa minna, asoghani kwa Qur'ani. Yeo kuna watu Qur'ani huitumia kwa njia mbaya sana sana. Sasa je, wale aliwafungulia mlango kuitumia ile Qur'ani kwa njia ambayo sio ni Mtume? Mtume aliambiwa itumieni kwa njia hiyo? La. Lakini Mtume ametaka watu waisome Qur'ani, zayyinu aswatakum bilqur'ani, zipambeni sauti zenu kwa Qur'ani. Lakini yeo kuna zisomo, kuna usomaji sivyo utakiwavo. Ukenda katika ilmu alqiraati utaona namna gani wanavyotoa makosa usomaji wa Qur'ani, utamkaji wa harufi za Qur'ani. Kwa hiyo haimaanishi wewe ukaliweka jambo lolote. Mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia sisi, balighu anni walau aya, fikishieni.
Sasa kuna watu hufikisha sivyo, ni Mtume aliowafundisha wafikisha sivyo? Au hakuna mashekhe wapoteza watu? Hakuna mashekhe wanaoelezea mambo ambavyo sivyo? Watele wako wengi, hawamwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameitukua dini ni biashara. Nasallallahu salamata wal afia. Mtu haogopi kusema inna min al-kabairi an yaqula al-insanu ma la ya'lam wa an yu'allima qabla an yata'allam wala yakhafu an yatham wa idha athima la yandam. Moja katika madhambi mabaya ni mtu kusema kitu hakijui, wewe hukijui na ukasema tu hujali. Wa an yuallima qabla an yata'allam, wewe hujajifundisha utakufundisha watu, mwanzo kajifundishe uelewe. Leo ni wangapi huja wakakufurisha watu, wewe kufri haijui nini? Huja akafanya watu ni mushriki, yeye mwenyewe shirki haijui nini. Mwanzo jifundishe wewe ukijue kile kitu, baadaye upate ueleze watu kitu hichi kadhaa ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Sasa je, hawa wanaokwenda makosa ni Mtume ndo amewafungulia mlango? La, Mtume amefungua mlango wa sawa sawa. Kuna watu watapita kwenye mlango ono wapite makosa makosa, makosa ni yao. Sasa wakati unaposema falaisa minna, sema lakini utahesabiwa wewe ndio uliwafungulia mlango. Kwani mimi nimewafungulia mlango makosa? Wewe umewafungulia watu mlango waingie kwa kifua, wao ingia kwa maungo. Kosa ni la nani? Lao. Walikuwa waingia kwa kifua, wao wameingia kwa maungo. Sasa mimi ndio nimeambiwa wewe ndio uliofungua mlango akaingia, utahesabiwa wewe. Ni kutoelewa, ni kutofahamu. Sasa yoyote faman raghiba an sunnati, yoyote atakaye kuitukia mwendo wangu, kuwa mbali na mwendo wangu, kuufanyia uzito mwendo wangu wa nikaha, falaisa minni, si katika mimi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia hadithi nyingine, tazawwaju alwaluda alwaduda. Ehe, patamu hapa. Namna ya kuoa. Nini yaitwa namna ya kuoa? Haya, oweni mwanzo, kisha tuoe vipi? Alwaluda alwaduda, kwa maana mbili. Maana ya kwanza, oweni wazao. Hata iwaia tujaribu. Na mwiwaia uza. Utaiwe kitu hichi hutoa natija sipaka ukijaribu. Ya, naam, iko ndia ya kuyua. Mathalan, wewe wataka kuoa wazao. Ustadh Izzuddin, nyinyi mmezaliwa wangapi? Kwambia sisi tuko 18. Hukuonesha mbegu yao hii uzaa sana, ni nzuri. Si wewe uuliza kama watakunua watakuweka mbuzi wa kuzaa, si utauliza hawa uzaa? Utaambia uzaa pata hawa. Kama wale mbuzi wa Malindi, Kilifi uzaa wanne wanne. Si ndio utayua? Lakini wewe mbuzi ukiona hawana tabia kuzaa pata, mmoja mmoja tu utajua hawa si wazaa. Sasa na wewe Ustadh Izzuddin, nyinyi mko wangapi? Mimi niko peke yangu, na babako peke yake, na babu yako peke yake. Hii sio mbegu, hii si mbegu ya kutoa, ya kuzaa sana. Taka mbegu ile uzaa kweli kweli. Hii ni njia moja. Kadhalika maana ya pili, tazawwajul alwaluda, waoweni wapendao kuzaa. Leo kuna wasichana akizungumza tu kwambia mimi bwana kisha kuzaa watoto wawili tosha. Ha? Kisha kuzaa watoto wawili tosha, usimuoe huyo, hafai. Sababu Mtume atakatuoe ambaye atapenda kuzaa, azae kweli kweli. Hata siku moja kuna mmoja, subhanallah, kuna watu wengine hawajui na kunena. Ameniuliza swala akanambia, ustadh, mimi na ndugu yangu hoyo huzaa kama panya. Subhanallah, yeye nkuzaa tu, hana ibada nyingine. Ombe si ndo kheri? Tumetakiwa sisi tufanye nini? Cha kushangaza, sisi Waislamu tumeruhusiwa tuoe wake wangapi? Mane. Sisi Waislamu tumetakiwa tuzae sana, lakini ndo katiti. Manake Population ya Waislamu hapa Kenya, percentage kubwa ya Waislamu ni Wasomali. Huu ndio kweli. Sababu mashallah, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awabarikie. Wao kwanza hakuna mambo ya family plan, ni kuzaa tu. Pili, hawaogopi masala ya kuoa wa pili na watatu. Sisi Waswahili ndo hucha, na mimi ni imamu wenu. Sasa ajabu, dini yetu imetutaka mambo mawili. Jambo la kwanza tuoe wangapi? Wane. Jambo la pili tuzae sana. Kwa nini sisi ni kidogo? Tazawaju, mwandoeni. Haya, tuoe wanawake aina gani? Alwaluda, wanaopenda kuzaa. Yeo wewe utaweza kumaliza dua kwa shekhe, umwambia shekhe, mimi dua siyapata kijana, kumbe mke wako amekuwekea speed governor. Wajua speed governor? Ha? Family plan amekutumilia wewe mwenyewe huyu huyu, maliza dua kwa mashekhe, tena ukipita kwa huyu maskini huyu ukatoa sadaka, saa Mungu ajalie mpate kijana. Wapi? Umepigwa bonge la speed governor la kisawa sawa ya. Kila ukifinya mashini wewe hupiti 80. Maana wake hatari. Waweza kukutezea game, kisha na yeye ukwambia yeye, mume wangu hela inuka na usiku ombe na Mungu. Wewe ukimwambia yeye inuka, dua ya baba utakabaliwa zaidi. Maana yake aiwa yeye ataomba yeye Mungu na ushishie utizie zitu. Haitakiwi. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambiaje? In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Hata mkiwa maskini Mwenyezi Mungu atawafanya matajiri. Siogope. Kila yao Waswahili kuambia kila yao huya na riziki yake. Huisi ni upi Mwenyezi Mungu atakuwa ndio sababu ya kukufungulia. Ni vijana wangapi wa kimaskini Mungu aliwafungulia wakawa tajiri, wakawatononoa wazazi wake. Tunao wengi, tunao mifano mingi, alhamdulillah. Siogope, hujui wewe, usikate tamaa na hujui ni kijana gani itakuwa sababu ya wewe kuingia peponi kwa shafaa yake, hujui. Au ni kijana gani itakuwa wewe waishi kaburini raha mustarehe kwa dua yake kijana kama huyu, hujui. Wewe muombe Mwenyezi Mungu, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina, basi ndo muhimu. Qurrata ain, tuzo la mato, kila ukimuona wafurahi, kila ukisikia akitajwa wafurahi, ndo qurrata ain. Qurrata ain ni ule kijana akitajwa wewe una raha, mwana fulani ule bwana, ule amemlea mwanawe jana cha ule bwana hodari kukaa na watoto, hodari kusimamia watoto, ndo qurrata ain. Kinyume ndo kila mwanao akitajwa wakatika ndani. Sasa Mtume swalla sallam atutaka tuoe sana, tuzae sana. Tazawwajul waluda alwaduda. Nini maana wadud? Wadud ni kilima min alwuddi, mapenzi. Yani oweni wapendao kuolewa, oweni wapendao kuzaa. Mambo mawili haya. Maana kuna wengine huolewa ni basi nkukosea budi, lakini hapendi kuolewa. Kama kuna wanaume huoa ni kufunga watu mato tu. Kuna wanaume huoa kufunga mato, lakini kuoa kwake hata haiko yeye muhimu. Maana aweza akaoa kama kuwafurahisha wazazi, haitakiwi. Oa kwa kuwa kuoa ni sunna ya mitume. Na hapa pia twapata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tazawaju, oweni, kwamba kila mmoja ataka yeye aoe, sio ozesheni. Kuna oweni na ozesheni. Tufahamu Kiswahili. Oa, ozeshwa. Tofauti yake nini? Kuoa wewe mwenyewe, kuozeshwa ni 210. Kuna kuoa na kuozeshwa. Kuna makabila hawaowi, huozeshwa. Kila mmoja ukimsikia kwamba Muuliza vipi, umeoa? Ah, naoa. Umeoa? Kumbe alikuwa ni hoko. Ah, babangu si yeye.